Mtazamaji wa Umela Media, kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na mashindano mapya ya CAF ambayo hivi karibuni imetangazwa draw na Simba Sports wanakwenda kukutana na Al Ahly. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kwa nini ameitwa mashindano ya African Football League na sio Super League kama ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea hapo mwanzoni. Lakini vile vile mshindi anapata kiasi gani kwenye michuano hiyo na kwa nini zimekuwa timu chache. Sasa wakati napita kwenye mitandao ya kijamii nikawa nimekutana na mwandiko kutoka kwa afisa habari wa Simba Sports Ahmed Ally akiwa ameelezea kwa uzuri, na mimi nikaona ni bora nikusogezee mtazamaji ili na wewe uweze kupata maarifa ambayo inawezekana ukawa huna au kama unayo labda ukaongeza pia kitu kuhusiana na mashindano haya ya African Football League. Kwanza kabisa ni kwa Ahmed Ally ameandika kwamba michuano hii inaitwa African Football League baada ya African Super League, badala ya African Super League. Sababu za kubadilisha jina hilo ni kuwa CAF haikutaka kutumia jina na Super League ambalo jina la Super League ambalo limetokana na mashindano yale yaliyokuwa yanataka kuanzishwa pale Ulaya yanaitwa European Super League. Kwa hiyo michuano hii itachezwa nyumbani na ugenini kuanzia hatua ya robo finali kwa kushirikisha timu 8 kubwa barani Afrika. Simba Sports, hizo ni timu ambazo zinashiriki sasa, timu 8 kubwa barani Afrika ambazo CAF wamezichagua: Simba Sports Club, Mamelodi Sundowns, Petro de Luanda, Enyimba, Al Ahly, Wydad Casablanca, Esperance na TP Mazembe. Lakini CAF na FIFA ambao ndio waratibu wa michuano hii wamechagua Simba ya Tanzania kuwa mwenyeji wa mechi ya ufunguzi wa michuano hii ya kitajiri zaidi barani Afrika. Na unaambiwa ni michuano ya kitajiri kwa sababu pesa inayokwenda kuwekwa ni hatari, utafahamu mtazamaji. Robo finali itaanza Oktoba 20 hadi 25. Hatua ya nusu finali itaanza 29 Oktoba hadi Novemba 1 na mechi ya finali itapigwa kati ya Novemba 5 hadi 11. Ndani ya wiki 4 tutakuwa tushamaliza mashindano kwa maana ya Simba Sports. Mshindi wa African Football League atalamba dola milioni 11 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 27 na nukta kadhaa hapo, ila kifupi ni bilioni 27. Lakini vile vile kwa ufupi ni kwamba mshindi wa African Football League anapata mara 9 ya fedha anazopata bingwa wa ligi ya mabingwa Afrika kwa maana ya CAF Champions League, ambaye huwa anapata dola milioni 2 ambayo kwa sasa imeongezeka hadi dola milioni 4. Kila timu inayoshiriki African Football League itapewa dola milioni 2.5 ambazo ni sawa na bilioni 5 za maandalizi tu. Yaani fedha anazopata bingwa Champions League, Simba wanaipata kwenye maandalizi. Unaona? Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo mashindano haya yanakuja ku take over yale mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, basi mimi nimekujuza kwa namna hiyo, na naamini kuna kitu utakuwa umekipata. Unaweza pia ukaniandikia maoni yako hapo chini, alafu mimi pia nitayasoma na tutakwenda sawa mtazamaji.